Sasa huko kuna kijana mmoja, yeye anafahamika kwa jina la Trevor Hutton.
Trevor Hutton.
Huyu bwana pengine amekuja na jambo ambalo hata mimi mwenyewe panapo majaliwa nikipata hela zangu naweza nikaanzisha hii biashara.
Lipi hilo?
Bwana huyu bwana yeye anatoa huduma ya kukumbatia, cuddling. Cuddling, kukumbatia. Yaani anatoa huduma ya kukumbatia kwa
Cuddling.
Huduma ya kumbato.
saa.
Yeye anakupa kumbato. Wewe mwili ukisisimka, ukimpa bonus
Ukimpa bonus ni yeye.
Sasa ndo nilikuwa nakuja huko.
ni wewe.
Nyinyi mnanipeleka haraka, nilikuwa nakuja huko.
Aya, twende.
Huyu bwana ameweka utaratibu na kwa saa anatoza mtu euro 75. Anachokifanya yeye anakupa kumbato la kukubembeleza. Tafiti zinaonyesha kwamba mtoto ili aweze kukua vizuri lazima umpetipeti, yani ukae naye karibu umkumbatie. Na vivyo hivyo kwa binadamu ambaye ni mtu mzima.
Ndio.
Tunafahamu kwamba tunahitaji sometimes kupata mtu ambaye anaweza kutucomfort akatupa joy, hususan tukiwa kwenye matatizo.
Aya, hakuna wa kike.
Kwenye stress.
Sasa kwa bahati mbaya huyu bwana anafanya kwa wanawake.
Sisi tunataka wa kukumbatia huyo
Umenielewa si?
Ndio.
mwanamke. Yupo?
Sasa pia sasa.
Mimi naanzisha huduma ya kukumbatia mimi hapa.
Tunataka wa kike wa kukumbatia. Lisali moja na kukumbatia tu. Si ndio?
Lisali moja tena anachaji euro 75 kama 200,000 hivi, 200,000 na.
Pesa sio tatizo, yupo wa kukumbatia lisali moja.
Si ndio naanzisha mimi huduma?
Si ndio huyu bwana Trevor?
Ah, wewe huyu kasema kiumeni, yani kuwe na mwanamke.
Okay, tuonje.
Ndio naanza mimi.
Nionjeshe.
Unatoa hela kwanza.
Nionjeshe.
Hela kwanza. Tena unalipa na Mastercard, ngoja.
Sema hii huduma mimi nitaianzisha hapa da.
Chanja na Mastercard. Mimi naanza na euro 100. Maana hapa Dar es Salaam watanisumbua sana.
Angalizo, usivae track.
Kampuni yake.
Usivae track suit.
Na mfanye na Mastercard njia ya malipo.
Jioni ya leo.